Na mtu wa kutokomeza nchi. Asanteni sana.
Asanti sana. Tukiongozwa na askofu wetu Charles pamoja na mke wake, apati wa Deputy President Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas. Mimi naitwa Senator John Kinyua. Nimevuka mabonde na milima kuja hapa Machakos kuambia kwamba sisi watu wa Laikipia na watu wa mlima tuko nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na tumekubali Rigathi Gachagua waungane na Stephen Kalonzo Musyoka ndio waweze kukomboa hii nchi ya Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni msomi wa Biblia vizuri. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba, naye Mungu akasema ya kwamba nitajua nyinyi ni watu wangu mtakapoungana na mpendane. Rigathi Gachagua ametuunganisha Mlima Kenya. Kutoka hapo ametuambia sasa tusafiri tukatafute marafiki, na nyinyi ni marafiki. Na kwa sababu yeye ni mtu wa kuongea ukweli, sina shaka rohoni atatembea na Kalonzo Musyoka na wale wengine, na nina hakika ya kwamba nchi yetu ya Kenya itakuwa imekombolewa. Biblia inasema ya kwamba ati tufanye mambo ambayo ni ya ukweli. Biblia ukisoma inasema ya kwamba tuitii serikali, lakini nayo serikali itii amri za Mungu. Hii serikali imetii amri za Mungu. Amri ya kwanza inasema usiue. Watoto wetu tayari hawajui mahali wako. Tutatii ama hatutatii? Hatutatii kwa sababu haijatii amri ya Mungu. Inasema tena katika sheria ya Mungu usitoe ushuhuda wa uongo. Ushuhuda wa uongo unatolewa kila wakati. Tunakuambia kwamba ati SHIF inafanya kazi, SHA inafanya kazi. Inafanya ama haifanyi? Si huo ni ushuhuda wa uongo? Hatutatii serikali ambayo inatuambia tusifuate amri za Mwenyezi Mungu. Jamani, sisi tutatembea na Kalonzo Musyoka, tutatembea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na tutatembea kwa sako na bako. Tutakuwa na wao mchana na usiku. Na salamu nyingi kutoka kwa watu wa Laikipia. Nikienda Laikipia niwaambie namna gani? Niwaambie namna gani? Na mimi nitawaambia kwamba nimetoka Machakos na watu wa Machakos wamekubali Mlima na Mount Kenya South wako kitu kimoja na wameshikana kama gudi. Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana hapo, bariki asisahau tena mimi John Kinyua. Asanteni sana.
Asante, Your Excellency, the People's Deputy President, Bishop, mabishop wote walioko hapa, all protocols observed. Mimi naitwa Karongo.